Mbele zako leo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 28 mstari wake wa kwanza. Bible inasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua ilionyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokwisha kukusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba hapati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Mpenzi msikilizaji wangu, leo nataka usikie ujumbe wa neno la Bwana, ujumbe wa unabii kupitia neno hili, ya kwamba iko namna ambayo Mungu amejisazia kukuokoa. Kuna namna ambayo Mungu anaweza kukutetea. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza kukunusuru na hatari. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza kukulinda na majanga na mambo mabaya. Tunapotazama kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake tuliyoisoma ya 28, Bible inasema Paulo alipokuwa akiwa katika safari, ukianzia pale nyuma, alikuwa anasafiri amekaa kwenye merikebu. Lakini Bible inaendelea bado kusema hicho kisa kwamba Mungu alimwokoa kwa sababu alikuwa amechukuliwa kama mfungwa, anaenda kufungwa katika nchi ya Itali. Lakini dhoruba yote kwenye bahari, merikebu, bado Mungu akamwokoa na kumnusuru. Lakini walipofika kwenye kisiwa kinaitwa Melita, Bible inasema walipofika pale ng'ambo, kuna watu wakawakaribisha kuota moto, kwa sababu mashetani wanaelewa kabisa kwamba huyu mtu tukimkosa kwenye eneo hili bado tutampata kwenye eneo jingine. Kwa walipomkosa kwa habari ya kufa katika bahari, kufa katika kupata majanga kwenye meli, bado wakawa wanamvivia kwamba akitoka kwenye merikebu akipona bado atamwandalia mitego mingine. Lakini bado Mungu akawa na namna ya kumnusuru na kumwokoa Paulo. Bible inaendelea kusema ya kwamba pale ng'ambo walipowasha moto wakamkaribisha Paulo kukota moto. Nakumbuka mpenzi msikilizaji wangu, Paulo anasema alikuwa amenyeshewa na mvua, kwa mwili wake ulikuwa unasikia baridi, na wao walijua kwa kigezo hicho kwamba kwa sababu anasikia baridi, hata tukimkaribisha moto hatakataa. Si kila mtu anayekukaribisha basi ana nia njema. Kuna wengine wanakukaribisha, wanagundua udhaifu wako, wanakukaribisha ili waweze kukunasa na kukuangamiza. Lakini pende kusema kwamba mtu yote mwenye hila ambaye anatumia namna yote ulio nayo ili aweze kukunasa hatafanikiwa, maadamu Bwana akiwa upande wako. Bible inasema wakamkaribisha kukota moto. Na kumbuka mpenzi msikilizaji, huu moto unaozungumza sio moto wa mkaa wala sio moto wa namna nyingine, ni moto wa kuni. Bible inasema Paulo alipokwisha kukota moto na baadaye zile kuni zikawa zinaisha, lakini hao watu kwa sababu walikuwa ni mashetani, walikuwa ni wachawi, na si kila mtu unayemwona ni mtu. Wengine kwa mwili ni watu, lakini ndani ni majoka. Hao walikuwa ni majoka, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni maadui, walikuwa ni mawakala, walikuwa ni watu wabaya wenye nia mbaya juu ya Paulo. Bible inasema Paulo alipokwisha kukota moto, ule moto kuni zilipoisha, akaenda tena kusanye kuni zingine. Na kumbuka macho yake yalikuwa yanaona kuni zingine ziko pembezoni. So anapoenda kusanya zile kuni, kumbe chini ya zile kuni kuna joka. Na ule joka akawa amewekwa ili kwa mnajiri wa kwamba Paulo anapochukua zile kuni kupeleka tena kwa habari ya kuendelea kuota moto, kwa ghafla ule nyoka aweze kumzonga Paulo na kumng'ata Paulo na kumuma Paulo, na Paulo kwa baadaye afe kabisa. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba Paulo alipobeba ule mzigo wa kuni, ghafla ule nyoka akaanza kumzongazonga mikononi mwake. Lakini kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu mwenye nguvu za Mungu na mwenye kumtegemea Mungu, hata mikono yake Imejaa upako. Yule nyoka akawa na wayawaya mikononi mwake. Ghafla Biblia inasema yule joka Paulo akamtukusia motoni. Lakini wale maadui wakati wamemkaribisha Paulo kukota moto hawakwenda mbali, wakaenda mbali kipembezoni kidogo, wakijificha ili waone vile Paulo atakavyokuwa anahangaika na kifo chake. Kuna watu ambao wametengeneza mabaya kwenye maisha yako na matukio na skendo mbalimbali. Wanakaa pembezoni wakidhania kwamba washuhudie mauti yako, washuhudie mabaya yako, washuhudie madhara yatakayokupata. Nipo hapa kutangaza yoyote aliyekutengenezea mabaya, waliokutengenezea hila, waliokutengenezea maisha magumu, waliokutengenezea kifo, na wamekaa pembezoni kuona mateso yako, natangaza hawataona mateso yako, badala yake wataona mkono wa Mungu, wataona neema ya Mungu, wataona ushindi wa Mungu, wataona baraka za Mungu, wataona vile Yesu anakupigania. Natangaza mkono wa Bwana hautakuwa mbali na wewe, hautakupungukia, hautakuacha. Bible inasema Paulo, yule nyoka alipokuwa anaanza kumzongazonga Paulo, naye akasogea kwa moto ule ule waliouwasha, akamtukusia motoni. Nasema ya kwamba moto ule ule waliouwasha ukumalize, majoka wale wale walioandaa kudhuru, wale wale Mungu atawatumia kutengeneza ushuhuda wa jina lake na utukufu wa jina lake. Natangaza ya kwamba moto ule ule waliowasha ili ukudhuru, na laiti wangejua wasingewasha moto mwingi, kwa sababu moto ule ule wanaowasha ndio moto huo huo ambao utaua majoka yao. Adui zako wasikutengenezee mabaya ya aina mbalimbali ili kwamba wakiwa na lengo la kwamba utaharibikiwa. Na laiti wangejua wasingewasha moto kwa habari ya Paulo, wangewacha, kwa sababu moto ule ule waliokuwa wameuwasha ndio ukawadhuru, ndio ukaangamiza majoka yao. Moto wanaouwasha, moto wa magonjwa, moto wa shida, moto wa matatizo, moto wa masumbufu kwenye maisha yako, moto wa madeni, moto wa shida, moto wa balaa mbalimbali waliouwasha kwa ajili yako, nipo hapa kutangaza huo huo moto utawageukia wao, huo huo moto utawalamba wao, huo huo moto utawamaliza wao. Nipo kutangaza ya kwamba kama Mungu alimwokoa Apostle Paulo, leo atakuokoa na wewe.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao Ibrania, na kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao, sisi ni miali ya moto. Itawalamba majoka, itawalamba wachawi na mapepo na majini na maadui na mashetani wote wanaopanga hila na mabaya kwa ajili ya maisha yako. Yule Mungu aliyekuokoa hapo nyuma atakuokoa mpaka sasa. Na ndio maana Bible inaanza kusema kwa habari ya ushuhuda, testimony. Anasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua kwamba kile kisiwa chaitwa Melita, maana Bwana alimwokoa Paulo hata kwenye bahari, alimwokoa kwenye ajali ya merikebu, na bado alipoweka mtego mwingine wa majoka bado Mungu akamwokoa. Nasema bado Yesu atakuokoa, bado Yesu atakuponya, bado Yesu atakutetea, bado Yesu atakuvusha kwenye jaribu lako, bado atakuponya na shida zako, anakuponya na magonjwa yako, anakuponya na majaribu yako, anakuponya na maadui zako, anakuponya nao majoka, anakuponya na watesi wako, anakuponya na kila shida kwenye maisha yako. Natangaza neema ya Mungu ya kukutoa kama Bwana alimtoa Paulo, sasa ni zamu yako, unatoka. Kuna mitego ambayo haujaiona na uifahamu na uijui, na kuna watu wanakuja kwako kama watu wazuri, lakini ni watu wabaya, wanakukaribisha kama watu wema. Natangaza neema ya Bwana itafunua ubaya wao na utajua ni wabaya, na kila mitego watakaokutega haitakunasa, mitego watakaokutegea haitakudhuru, maana mapigo yatarudi kwao maradufu, mabaya yatarudi kwao maradufu.
Amen.
Waliuchochea moto wakidhani kwa ajili ya kumaliza Paulo, waliweka mitego na wale majoka wakidhani Paulo ataondoka, kumbe ule moto ndio utaua majoka yao, utawamaliza wao wenyewe. Natangaza kila jambo baya ambalo mashetani wamelipanga kwenye hatima maisha yako, nipo kukwambia kama mtumishi wa Bwana na kwa neno la Bwana ya kwamba hiyo mitego haitakunasa, hayo mabaya hayatakudhuru, hiyo mitego haitakudhuru, hizo ajenda mbaya hazitakudhuru, bali neema ya Mungu na baraka za Bwana na upako wa Mungu na upendo wa Mungu na nguvu za Bwana zitakuwa pamoja na wewe. Nauona upako wa Mungu, naona baraka za Yesu, naona neema ya Bwana ikikutoa kwenye virindi vya mambo mabaya, inakutoa kwenye virindi vya matatizo, virindi vya mateso, virindi vya dhiki na adha na tabu na changamoto za kimaisha. Wewe unaondolewa, na kama hujaokoka, natangaza leo okoka, mpe Bwana maisha yako. Jambo la kuokoka ni la msingi sana, kuyakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu. Paulo asingekuwa na Bwana angeangamia kwa sababu ya maadui, angekufa kwa sababu ya mitego. Watu wengi wanakufa kwa sababu wamemkana Bwana, hawajaruhusu Bwana Yesu atawale maisha yao. Leo nipo kutangaza, kama uko mama hujaokoka, ni saa yako ya kuokoka. Kama uko baba hujaokoka, ni saa yako ya kuokoka. Kama uko binti hujaokoka, ni saa yako ya kuokoka. Kama uko mtoto, kijana, mzee hujaokoka, ni saa ya kuokoka, kwa sababu hautaweza mwenyewe kupigana vita, hautaweza mwenyewe kuwashinda haya majoka. Majoka haya hautayashinda. Wanaoshinda ni wale tu ambao wamemkubali Bwana Yesu aweze kuwashindia, wamemkubali Bwana Yesu afanyike msaada wao. Unapookoka, maanake unakabidhi maisha yako kwa Bwana. Yesu anakuwa mfadhili wako, Yesu anakuwa kiongozi wako, Yesu anatawala maisha yako. Yeye ndiye anayekutetea na kukupigania, anakuwa kiongozi wa maisha yako. Usimkatae Bwana Yesu, usikane wokovu ukakubali tu kuwa mwanadini. Dini haitakusaidia. Kubali Yesu kwenye maisha yako, kubali wokovu, kubali Bwana Yesu atakuokoa na mabaya ya kila aina, atakuokoa na hila za kila aina. Kama Paulo aliokolewa na majoka, leo nakutangazia unaokolewa na majoka ya kila aina, majoka yanaokujia ndotoni, wanaokuja kama nyoka, wanaokuja kama wanyama, wanaokuja kama mazingira hatari, wanaokuja kama viumbe mbalimbali kwenye maisha yako, kwenye ndoto, kazini kwako, kwenye maisha yako ya kawaida, ili kuyadhuru maisha yako na kuyatisha maisha yako. Hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Natangaza neema ya Mungu maishani mwako, natangaza upako, natangaza upenyo, natangaza ushindi. Yule Bwana aliyeshughulika na Paulo anashughulika na wewe. Wao majoka wanatukusiwa motoni, wanatupiwa kwenye moto. Mabaya yote, majanga, matatizo, hila na matatizo yote yanakuondoka na kukuachia. Nimetabiri leo ushindi kwenye maisha yako, afya kwenye maisha yako, neema kwenye maisha yako, utukufu kwenye maisha yako na ushindi maishani mwako. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanapona. Wewe unaponisikiliza, uliyekaa kwenye bodaboda, uliyekaa nyumbani, uliye kwenye safari yako, mahali popote pale ulipo, kila majoka atakayotumwa kwako, majoka ni wachawi, majoka ni mapepo, majoka na mashetani, majoka ufalme wa giza hautakuweza maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia uzima, natangaza ushindi maishani mwako. Na kama uko mtu unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu na kuokoka, niko tayari, hebu fuatisha sala hii. Sema, e Bwana Yesu, nisamee dhambi, okoa maisha yangu. Kuanzia leo ninatubu dhambi, ninaomba unitakase. Andika jina langu kwenye orodha ya watakatifu wako katika jina la Yesu. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea watoto wako wote waliosikia neno lako siku ya leo. Ninaomba uwabariki waliokoka siku ya leo na wenye shida mbalimbali, waguse kwenye maisha yao, waponye maisha yao, ponya afya zao, ponya hatima zao, ponya ndoa zao, nyumba zao, maisha yao, huduma zao, kazi zao, biashara zao, mashamba na kazi mbalimbali. Bwana inue maisha yako na kubariki kwa jina la Yesu Kristo, akuondoe kwenye mitego ya aina mbalimbali. Nimekubariki leo katika jina la Yesu, amen.